Ladies and gentlemen, good evening and welcome to Gachie Skyman TV, the tallest man in Black Africa. We are duly informed that EPRA, Energy Regulatory and Petroleum Authority, is in a crisis meeting because they don't know whether to adjust the fuel prices upward or downward. And it is very clear that kile ambacho kimetokea because people have become very much conscious, people are very much aware of what is happening. They know the politics that are being involved in fuel is something that they are taking it very keenly, kwamba wale watu ambao wako katika taifa la Kenya ni watu ambao sasa wamepevuka kimawazo, ni watu ambao wanauliza maswali nyeti, ni maswali ambayo yanahitaji majibu. So if you look at even the Twitter handle, you realize that the number one trending issue is about EPRA. Watapandisha au watashusha bei? That is a question that many people are asking. And this is happening after the oil marketer by the name Ann Njeri Njoroge, who had mysteriously disappeared, surfaced akiwa salama salmini, ingawa akawa na hadithi ndefu ambapo wanasema kwamba baada ya kutoka kwa DCI kuandikisha taarifa na kusema kweli alikuwa ametumwa na CS Energy, akaenda pale kwa CS Energy akaambiwa kwamba mafuta hayawezi kuwa yake tena, the diesel that was worth 17 billion akaambiwa haitakuwa yake tena, kaambiwa ende kwa DCI andikisha taarifa, kaandikisha kutoka pale, kaambiwa bwana elekea mahali fulani, kisha akapata majamaa wawili pale wanamuuliza kama kuna dawa ambazo huwa anatumia, kama anatumia, akamuuliza kama anatumia ni kwa nini nini, maswali ambayo ni maswali ambayo maswali ya balagha. Kutoka hapo wakamwingiza ndani ya gari wakampeleka chumba ambacho hamkuwa na chochote ila mattress, akalala pale peke yake, akawa amefungwa macho, amezibwa macho kabisa, akatupwa kule. Kisha wakamwambia baada ya kulala pale wakamhoji na akaomba, akawa kule akiomba akipiga dua yake kumwita mtume msalie aje amwokoe, lakini Nabii Musa akatumwa kama malaika akamwokoa. So these guys finally ran away, wakamwacha pale, and you need to follow what is happening. So when you look at it, it look like a crime, whatever angle you look at it, and you see it is something that is very much calculated. So the issue here is the government going to increase the fuel prices? There are some things that can clearly indicate the government, after all, may not increase the fuel prices. The first thing is that the price of nationally, internationally is coming down. Bei inashuka, bei ya kimataifa inashuka, bei ya mafuta inashuka from the source. That is a fact that you cannot deny, and that is why even Tanzania lowered its fuel pump prices with, I think, 6%, and we are expecting the government to do the same. So if it doesn't do that, then tujue kuna mambo. The second reason, which is the major reason why I strongly believe that the government could lower the fuel price, is because of Raila Amolo Odinga's dossier. Raila Amolo Odinga alisema atatoboa siri wiki hii, and he, wherever he is going, he's talking about this issue because he told Kenyans that the government to government oil subsidy is nothing short of a scam, na kwamba wale wafanyabiashara, wale maafisa wa serikali, they have been stealing Kenya shilling 30 per liter from Kenyans. So the fear of this, because if they increase the fuel prices and people know that they are being robbed of their money, basi kile ambacho kitaweza kufanya washushe bei ni kuogopa ghamidha za wananchi, kwa sababu wananchi wanaweza kuripuka kutokana na ukweli ambao wanaambiwa na Raila Amolo Odinga. So in order to lower down the political temperatures, to lower the anger, the government may decide not to increase the fuel prices just to disarm Raila Amolo Odinga or to soothe him and his supporters, kwa Sababu wanajua ya kwamba kama baba aliongea ukweli, basi utaona kwamba watashusha bei, na hata kama kusema ukweli vile vile itabidi washushe bei, because one thing I know about Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga sio mtu wa kuongea hivi hivi bila sababu, bila kujua kile ambacho anakisema. Ni mtu ambaye anafanya uchunguzi wake kabla hata ya kuongea, and he is duly informed. Again, Raila Amolo Odinga is an institution. Is an institution. The government is fighting a big institution, a giant in the name of Raila Amolo Odinga. And people, the followers of Raila Amolo Odinga, may come out in the street and now start demanding that kile ambacho serikali inafanya ishushe bei ya mafuta. The other reason why I strongly believe that EPRA could lower the fuel prices is because sasa ile dizeli, that mafuta ya Ann Njeri, it could be used in the market, watu anyang'anywe mafuta yatumike. You know, this is serikali kama serikali ya majambazi, unapotazama vizuri sana, because what happened to Ann Njeri is that is what used to happen during Nyayo era, wakati ambapo watu walikuwa wanapelekwa Nyayo House wanateswa, wengine wakawa na athari kubwa sana, na si ajabu unaona Raila Amolo Odinga mpaka wa leo bado athari zake za macho huonekana wakati ambapo unaona akifanya hivi, akifikicha jicho kutokana na miale na giza ambao ilikuwa kule Nyayo House. These are some of the things that Kenyans need to realize kwamba ni athari za Nyayo na utawala mbaya mbovu ambapo uliumiza watu na kuwakandamiza na kuwafanya watumwa na wengine hata wakapoteza maisha yao. So the oil by Ann Njeri can be used to lower the cost of diesel. Huo ni ukweli wa mambo. 17 billion is huge if you ask me. Na kama yeye alikuwa ameagiza kutokana na yeye, kwa sababu nimemsikiliza akizungumza, kusema kweli alikuwa anasema alikuwa kaagiza yale mafuta yeye mwenyewe. Kwa hivyo if she was told that haya mafuta si yake, what does it mean? It means that the government is going to take that oil, it's going to take that fuel, and that one can only lower the cost of fuel in the pump prices. Unajua, it is said that desperate times call for desperate measures. That could be another reason that could motivate the government to lower the cost of fuel. The other thing is there is a fuel standardization, stabilization, yeah, fuel stabilization fund ambapo wakati unaponunua mafuta kuna zile pesa ambazo zinatengwa. So the government already has money, and when you look at it from all angle, this is fuel subsidy. Ni vile tu wanajaribu kuibatiza, kuipa majina mengine ili wasionekana they are subsidizing fuel because they have been against this. Tangu wakati ambapo walichukua hatamu za uongozi walianza kupiga swala hili bila kujua madhara yake. So the fuel fund, fuel standardization fund, the government has been deducting from people who are using matatus, who are using motorcycles and what have you. Huenda ikawa pesa hizo zikatumiwa kuhakikisha kwamba bei haijapanda. So those are just a few things that can motivate the government or can force the government to lower the cost of fuel, because already pale tumefika pabaya. The government is going to lower the fuel prices. Get it from me. Because when you look at it, there are also other factors that can make the government even increase the fuel prices. The first thing is the appetite. The appetite for these guys. Because hatujawahi kuona serikali yenye tamaa za pesa, tamaa za kodi kama serikali ambayo tunaiona, serikali ya William Samoei Ruto. The fact that they are very much hungry for money, they can do anything to ensure that bei ya mafuta imepanda. The second thing is because of vested interests. Tunajua vizuri sana ya kwamba hawa watu, because of what Raila is telling us, kutokana na the deals that they have made, that they are getting that shilling per liter. Unajua sasa ni kama sasa kujaribu kunyang'anya jibwa mnofu ambao anajaribu kula. Anakula mnofu au mfupa, lakini sasa wewe unajaribu kumwambia aache, au simba ambaye anasherekea windo lake la swara, alafu wewe kisha unaenda pale mwambia achana na swara. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaweza kuwa gumu sana kuambia wale mafisadi, mafisadi kabisa, kwa sababu mabwenyenye ambao tunaona katika serikali, wale ambao wanafanya bei ya mafuta kupanda, kile ambacho tunaweza tukasema hapa ni kwamba inaweza kuwa vigumu kuambia waache, na kwa sababu wameanza na sasa kuna kile ambacho wanapata. So this is something that will make the fuel prices to go higher and higher. Again, the fact that the CS Energy, Davis Chirchir, Had alluded to the fact that the fuel price can go up to 300 shilling was meant to prepare Kenyans that for sure fuel prices can go up. And that is something that can happen. So it can go either way. But what I know, fuel is supposed to come down, but the government can actually decide to just increase the fuel prices, just to continue kupata pesa ambazo wanazipata kwa sababu wanatumia mbinu na mikakati yote ile ambayo inaweza kupatikana chini ya jua kuhakikisha kwamba wamepata pesa. And they are saying that they are paying ati ni madeni wanalipa, kwa sababu visingizio hivi vinaweza kufanya serikali izidi kuhakikisha kwamba wananchi wanazidi kukandamizwa na wanazidi kulipa bei ya petroli, bei ya juu, mafuta taa, bei ya juu, diseli, bei ya juu, even the gas will not be left out. That is my take, ladies and gentlemen. Let me know what you think as we wait for this dragon to release its prices. Bye bye.